Asante Bwana Yesu. Najua unasumbuka na madonda ya tumbo. Mungu amekusudia afanye kitu. Mungu amekusudia kuyeyusha hayo madonda ambayo yanakusumbua miaka na miaka. Ninaomba shika sehemu yako ya tumbo. Mungu anataka afanye kitu. Fungua moyo wako, weka kwa imani, kisha funika macho yako ili nipate kugusa hiyo sehemu, hayo madonda apate kutoweka katika mamlaka ya jina la Yesu. Funika macho yako. Yesu, katika jina lako namleta Bwana baba huyu anayesumbuka na madonda ya tumbo, mtazamaji huyu anayesumbuka na madonda ya tumbo, binti huyu anayesumbuka na madonda ya tumbo, kaka huyu, kwa jina la Yesu Kristo, hayo madonda yaliyokushikilia tumbo lako miaka mingi, kwa jina la Yesu Kristo, tumbo lako kuvimba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila madonda yaliyokamata tumbo lako, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia tumbo la mama huyu kwa jina la Yesu, achia tumbo la mama huyu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninagusa tumbo hilo, madonda yote yanayeyuka katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hayo madonda yote nayatoesha kwa jina la Yesu, nayeyeyusha madonda hayo katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho za madonda toka, hilo vazi la madonda toka, mwachie mama huyo, toka, mwachie binti huyo, toka, yeyuka, toka, potea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nalifinyanga tumbo jipya, ninatia damu ya Yesu, nayafuta kwa ufutio wa kiroho, nayafuta kwa ufutio wa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa uwe mzima, madonda atakuwepo tena katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imekwisha kuwa.